Siwezi tambua kuliko venye nimetambua huyu.
Hii SHENERY kulingana na experience yake ni bike inakuanga tu sawa.
Kazini, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Na so hapa kwa kazi, mi ni chairlady wa kazi.
Ni chairlady wa kazi. Hello once again mazee, welcome back to the show mazee. This is NAS Media KE of course, na leo tuko area moja iko hapa mlimani inaitwa Nyeri County mazee. Hapa leo tumekuja kuona vijana wanalalanga nazo, wanalala na bike zingine mnaonanga mazee ni hatari hatari, wanalala nazo mazee, wanazilalia. Umekuwa ukiona hizo video zikitrend trend pale, na hizo bikes si zingine ni the SHENERY team mazee. Na leo tulikuja kwa the chief engineer mwenyewe anaitwa MOSE KABOOST. Ndio tumefika hapa area yake mazee. We want to see engineering ya SHENERY ndio iweze kuchomoka hivi inagongea vijana wa boxer. Kwa nini wanafanyanga aje? So of course na understand that SHENERY pia zinakuanga na CC kubwa kubwa kidogo 175, 200, na tutakuwa tunaongea na engineer mwenyewe mazee atuambie mambo inakuanga aje na hiyo performance ya hiyo SHENERY na the way they do it. Ndio mambo ikuwe vizuri mazee. So tunaanza kuongea hapa na wao tusikize story zao na pia tujue beyond the culture also kuna wase maybe wengine wanafanyanga shughuli gani, but anyway we want to dive into it mazee. Tutakuwa tunaonesha mazee vile shughuli iko hapa mazee, vitu zenye wanafanya, na pia Mose mwenyewe, MOSE KABOOST mazee, tutakuwa tunamuuliza mazee. Ukiangalia pale online mazee, huyu ni msee mwenye asha build game yake pale Facebook kila mahali mazee, ni chief engineer. Na ukikuwa na shida yote ya hizi CG bikes mazee, unafaa umletee yeye mwenyewe. So tutakuwa tunamuuliza journey yake iko aje, mambo imekuwa aje, na so far so good, mambo kama iko sawa ama mambo iko namna gani. So tutakuwa naonesha a few bikes na pia engineer mwenyewe ako huko behind the scenes mazee, anapiga shughuli yake safi. Na mambo inakuwa vizuri sana jo. So keep it here, this is NAS Media KE mazee, na nawakaribisha kwa show, alafu tuone mambo itakuwa namna gani. Ni upya hiyo? Bro, uko freshi?
Niko poa, niko freshi.
Tunaongea na nani hapa bro?
Mnaongea na Kevo aka Mrachi.
Ehe.
Hii ni
Kabisa jo. Hapa tuko wapi?
tuko Nyeri side ya Gatito.
Ehe. Ehe. Wewe unafanyanga nini hapa hii area?
Mi hii area nakuanga mechanic chini ya maji, yani sionekanangi sana, naundanga tu ka bike kangu tukiwa na Mose hapa hivi.
Ehe. Ehe.
Lakini skills mimi niko na za mbao.
Kuna za mbao na ni mbaya.
Lakini bado shughuli ya bike niko ndani ya 100.
Oh, unasema mbao in terms of kusema furniture.
Yeah.
Ah, wewe ni mse unapiga shughuli ya furniture. So na unakuanga na bike wewe?
Mi nakuanga na bike ndo hii iko hapa hivi ya green.
Bike yako ni gani? Ya green? Ni 175.
Ni 200 tumei modify hivyo ikakuwa 200.
Ikakuwa 200. So hiyo 200 in terms of performance inanyorosha hii ingine ama aje?
Acha niseme kuna types kama mbili hivi za 200.
Yeah.
Kuna moja unaweza weka ikuwe na power, kuna ingine unaweza weka ikuwe na speed.
Na speed. Ah, nilisikia by the way kuna meka shine niambia hivyo story ya hizi block za tuk-tuk versus za bike za kuspeed. Ah.
Sasa lazima kuna venye unafaa uifix ndo iserve ile purpose unaiweka iserve.
We ikufanyie zile result unataka. Oh, so yako sasa umeweka ikuwe na nguvu ama ikuwe na speed?
Mimi yangu ni ya mbio, unajua ni ngoi siku zote.
Ni ya mbio. Wewe unalalianga hiyo bike?
Hii ni vibaya sana. Hii ni
Uko na video yote ukiwa umelalia?
acha niseme Mose haezi kosa.
Haiwezi kosa. Lakini
Hata huko online ukiangalia siwezi kosa moja mbili.
moja mbili. Na ulijoin history ya Senke lini?
Acha niseme hapo hivyo kitu 2020 ndo nilishika ka bike, lakini sikuwa into hizi stories za kurace, stories za mbio nini, yani sikuwa najua mambo mingi ya bike, lakini acha niseme venye time imesonga, I guess nimesoma vitu mob, interest imegrow ya bike, vitu kaa hizo.
Yeah. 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 Ah. So story ambao unapigianga.
Hapo ama unapigianga wapi?
Story ambao unapigia hapa hivi scooter, ndo nakuanga hapo hivyo Comfort Furnitures.
Yeah. Ah, scooter penyewe. So scooter ni hapa mbele.
Scooter ni hapa juu.
Kabisa kabisa. So unaweza sema game ya biking ama kitu yenye tunaitanga nduthi culture. Huku kwenu ni nduthi culture ama huku kwenu inaitangwa aje?
Acha niseme ni
Naonanga mko na group ya SHENERY sijui something. So hiyo yenu ni nduthi culture ama yenu ni SHENERY motorcycle?
juu. Acha niseme ni nduthi culture, lakini ni more of nduthi culture juu huku kuna hizo nduthi culture na kuna hizo story.
Team SHENERY.
Sasa kuna team SHENERY.
So hii ni team SHENERY.
Hii ni team SHENERY na bado hiyo form ya nduthi culture.
Form ya nduthi culture. Yaani SHENERY zenye zimejitambua in terms of performance na zimefanya performance vile inafaa.
Ni ukweli juu sasa huku sana sana huwa hatu chase looks ama nini.
Yeah.
Unapatanga bike ni labda mzee lakini performance ni mbaya yani.
Ni mbaya. Speed na kila kitu.
Speed.
What is the risk associated na hizo stories za performance na speed, na maybe considering wase wengi maybe si ati wametrainiwa mambo za kuresa ama vitu kaa hizo?
Nasema naweza nieleze na points mbili, tuseme side ya bike. In terms of maintenance, hii ukishapiga modification iko high kidogo.
So high kidogo.
Aya, then nikuje side ya rider. Sana sana sisi hu advise sober mind. Unacheki, unakuwa sana sana ukitokea kwa hizo race huyuko under influence ya drugs or yani huna pressure ya akili.
Yeah.
Akili yako haina pressure yani.
Yani iko under any influence. It is just you and your mind.
Hata huna stress tena, huna kitu inakusumbua kwa akili.
Yeah.
Yeah, uko venye unafaa kukua yani.
Alafu sasa unafanya vile inafaa ikue.
Ndo hiyo sasa juu unajua pale hivyo inakuanga kucheza na seconds. Unacheki ukimiss kitu moja unaweza anguka ama unaweza angusha wenzako, story kama hizo.
Na huku kumekuwa na hizo cases maybe za kuanguka anguka hii area kweli?
Mi acha niseme mimi zile story nimesikia wale maboys tuna race na wao. Sisi acha niseme God amekuwa side yetu, hatujai kuwa na hizo cases za accident ama anything. Lakini acha niseme hizo bikes zingine nasikianga story, lakini sana sana mi naweza sema ni ulevi.
Lakini nyinyi mkiamua kupiga shughuli mnapiga mkiwa sober.
Unajua sana sana ni kushow, naweza sema ukitaka speed lazima ukuwe na kitu ingine inaitwa accuracy, as in calculations zako za speed, yani venye unaenda na chenye kina happen zina match.
Yeah. Yeah.
Hakuna venye unafaa ati hakuna kuzubaa hapo.
Uzubaye hata dakika moja. Yeah.
Mi actually naweza sema sio speed huua, unacheki sasa hiyo carelessness na ignorance hiyo ndo huua.
Yeah. Hiyo ndio huwa. So hadi nyinyi mkiamua kupiga hizo shughuli huwa kwanza mnaangalia vile situation inakaa. Yaani nasikianga kukuwa self aware, like you aware, like usiassume unapiga shughuli ikiwa vile
Ni ukweli sana sana sisi hata venye si utokea ni maboys wenye tunajuana.
Yeah.
Yani crew yetu ni ngumu sana uone mtu mgeni.
Yeah.
Na then tukipatana na tuseme watu wageni, kuna wale sisi tutachagua kutoka kwa crew yetu, labda watokee hivyo, lakini lazima ukue yani uko eager, yani uko rada, yani ile mia kabisa.
Yeah. Korada. Uko vizuri kabisa, unaelewa kenye inaendelea kwa barabara. And maybe ndio pia maybe economically, juu nimesikia wewe uko kwa story ya kuunda unda sana pase.
Aha.
Maybe unaweza uza hiyo brand yako maybe ya furniture. Unaona unakuanga kwa social media.
Aha, mi si uko online lakini si uko online.
Yeah. Lakini uko na namba.
Niko na namba tu.
Huwa una supply watu mzigo na namba, si ndio? Ah, so maybe watu wakitaka kupata maybe furniture wise, maybe wanaweza kupata wapi?
Mimi labda unicall na 0712 289 573 ama niko pale hivyo Gatito opposite Kanyina Flats.
Yeah. Yeah.
Hapo hivyo kuna Comfort Furnitures. Hapo tuna deal na anything ya mbao, Anything.
Anything. Yeah.
We hadi ukitaka gari ya mbao utaundiwa.
Utaundiwa. Ama senki yako ipigwe customization na mbao. Itapigwa.
Itapigwa, itapigwa.
Itapigwa. Nasikianga gari zimewekwa touch of mahogany. Ati huko ndani ati imepigwa mahogany.
Mahogany inakuwa mbaya.
So nduthi pia ukitaka yani dashboard kidogo iwekwe mambao mbao kidogo.
We ni cheki nitafute.
Uwapigie shughuli. Hebu piga customization moja ambao kwa nduthi kwanza tukuje tuireview mbaya sana.
Ndo hiyo. Ni sawa, ni sawa.
Kabisa jo. Unajua watu wengi wanadhani historia ya nduthi ama nduthi kacha. Ni wasi hawajielewi, ni mafala.
Hapana, acha kwanza ni kushow.
Yeah.
Kama unataka kupatana na watu wako exposed na watu learned, ai usikini watu wa nduthi.
Yeah. Yeah.
Juu mbogi ya nduthi imebeba kama kila msee. Mimi nakwambia ukasema utembee hii Kenya, usikii unaweza pata daktari yako kwa nduthi.
Yeah. Yeah.
Chini ya maji tu.
Yeah.
So usi underestimate ati ni nduthi tu sijui nini.
Yeah.
Zi.
Unaweza pata daktari alitokea alafu akaamua kupiga squad moja mbili.
Ukapata tu ni, unapata tu ni anachapa shughuli ya nduthi lakini ako tu chini ya maji, si msee ako yani loud ile sunacheki.
Yeah. Yeah. Ah, very nice. Watu wasiache kuzoea watu wa nduthi.
Waache kutudharau lakini mi sijui niseme aje msee anadharau watu wa bike. Sijui nimwambie aje.
Very nice. Na maybe sijui kama maybe ushaisikia, maybe sijui kama umewahi watch video zetu za Nas Media ama umewahi sikia kitu kaa hiyo.
Nimesikianga once once hivi lakini acha niseme leo imekuja kuwa a real thing juu mko area yani.
Yeah.
Acha niseme kutoka leo mko plus one.
Mko plus one. Na tunaendelea kuwapea hizo stories za kacha, watu waache kudharau nduthi kacha.
Ni ukweli, ni watu waache kudharau nduthi culture.
Yeah, ni kweli. Wazee, asante sana mazee. Jina kidogo umewambia ni jina ni nani?
Jina ni Mrachi ama Kevo ama MoFX.
Ama
Ile moja tu ya green.
ya green. Kabisa kabisa jo. Asante bro.
Wazi wazi.
Hello, hello once again viewers mazee, this is Nas Media KE of course, na leo tuliwaambia tuko kwa mzee mzima anaitwa MOSE KABOOST. Mumenyerete Mose Despata. Leo tunaongelea MOSE KABOOST. Na ukisikia ni KABOOST, it's about accuracy, precision and performance. Hakuna kubahatisha. Huyu ndio chief engineer behind the machineries zote zenye mnaonanga watu wakilala nazo za team Nyeri na pia za wase wana huku Nanyuki. Watu wanaletanga bikes hapa zicustomiziwe na zifanyiwe performance ndio ziweze kukua mwaki mbaya sana. So mazee, tuko privilege mazee leo mazee kuwaletea huyu jamaa. Huku ni Nyeri, na atakuwa anatuambia story, zile maswali zote zenye mnajiulizanga na unaonanga hapo kwa comment section. Pia juu yeye ni influencer mkubwa sana hii area, tutakuwa tunauliza hizo maswali zote na we hope hakuna kitu yenye tutasahau, na kama kuna kitu tutasahau tuta revisit area tena na mtuandikie hapo kwa comment section. So wacha tuingie into this conversation tusikie Mose anaendelea aje na mambo iko namna gani. Mose, nimekutaja mara mingi sana, hebu jiintroduce kidogo.
Okay, kwa majina naitwa Mose ama MOSE KABOOST.
Yeah. Yeah.
Sasa KABOOST ni jina ya utaani. Na yenye wananijua nayo huko kwa mitandao locally hivyo.
Yeah. Kabisa jo. Mose, tumekuwa tukipanga hii kitu for a while, at least tutafika hii area. Na I think pia umekuwa mse very humble kutu host pia. At least tukuje pia tuambie mafans wako vile mambo inaendeleanga. So jina MOSE KABOOST ilitokea wapi? Ilitokea wapi?
Haya, jina KABOOST.
Yeah.
Kwa kwanza ilikuwa Boost.
Yes.
Boost niliwanga nimejiita juu ya vile.
Yeah.
Haya, ni kusema yani ni kama kujitransform, unaona?
Yes. Yes.
Kutoka low hadi huko juu kabisa ku perfect.
Yes.
Sasa vile size yangu yani vile natoshana, watu wakaona ni kama boost si hainikai yani.
Yeah. Yeah, yeah.
Nikaona tu ameongeza kaa.
Ka.
Ikakuwa sana nika boost.
Na wewe ukakubali ukasema tu ni sawa, wacha waseme tu hivyo, lakini ikakubalika.
Na ikakumbalika.
Lakini akili yenye imejaa hapa ni ya boost, ya KABOOST.
Bana.
Kabisa kabisa jo. Mnasikia hapa maneno vile inaendelea vizuri. So MOSE KABOOST, hii industry ya kuunda bikes, maybe kama kusema maybe bike engineering, maybe uliingia lini? Ulianzia KABOOST alikuwa established lini ama alianzia lini?
Okay, naweza sema nilianzanga hapo 2022.
Yes.
Hapo ndio nilianzanga na experience tuseme ya bike yangu.
Yeah.
Si ati hata ni kuenda kwa mechanic hivyo kufunzwa. Sasa tuseme nilianzia na experience ya bike yangu.
Yeah.
Na hapo nikakuwa yani na hiyo passion ya kuanzia na hiyo yangu, ikakuwa sasa na nimeingia tu kwa mzee fulani, kajifunza hivyo kidogo kidogo.
Yeah.
Alikuwa mzee perfect sana. Na hiyo passion ndio ikakuwa saa nimejifikisha mahali niko, na sasa umemuondokea juu sasa imefika tu mahali yeye kuonyeshi kitu.
Yeah. Yeah.
Inakabidi saa ukishajua pia nikaanzisha hii jambo.
Yeah. So ni hands-on training, like training yenye ulipata ni ile ya mko na mtu one-on-one na kuelezea moja kwa moja. We unaweza sema hii kuiva yenye nasikia kila mahali watu wanasema Kaboost ameiva, ukicompare na ile ya watu wenye wanaenda shule na hii ya kutrainiwa na mtu wako kwa ground, which is better maybe kwa mtu mwenye ana aspire pia kukuwa mechanic?
Okay, mi naweza sema ya kuingia tuseme kama ni kwa garage hivi ujifunze, wacha tuseme inakuanga more detailed.
Yeah. Yeah.
Juu ukisema kama tuseme ni kama technical hivi, bado utaona bado tuseme sitasema iko chini, lakini ya huku nje utakutana na mashida mingi mingi.
Yeah. Yeah.
Juu huku sasa tuseme ground ndiko bike ziko.
Yeah. Na mashida huko ndio ziko.
Kabisa.
Ah, so unaanza ku learn all the vitu ngumu ngumu from day one, unaanza kuenda tu ukijua ukiivia.
Bana.
So after MOSE KABOOST brand imeshakuwa established. Mbona hii area naona pia ni machinery sana sana zinaundwa. Sijui kama kwa hiyo garage ukisomea bado you are learning about mechatronics za bike zote ama ulikuwa una learn tu bike za SHENERY peke yake. Juu kulingana na vile tunasikia sifa za SHENERY hapa kuzifunguanisha nazo kufungua unazifungua. So was it SHENERY alone ama pia unafunguanishanga bike zingine?
Okay, sana sana tuseme ziliwanga CG bikes, na ukikuja huku Nyeri, huku ni ngumu upate bikes kama TVS, Boxer.
Yes. Yes. Yeah.
Huku utapata hizi CG kina Ranger, Tigers, Captains, tuseme sasa SHENERY.
Yeah. Yes. Yeah.
Wacha tuseme haikuwanga ni SHENERY peke yake, ni mingi mingi hivyo.
Yeah. Ni mingi mingi hiyo design. So unaweza sema kwa nini nimekuwa nikiuliza vijana hapa pia na maybe wase wenye pia wako hapa kwa garage yako, kwa nini hii area sana sana ni hizo CG bikes na si kama maybe area yenye sisi tuko maybe sana sana unapata ni Boxer na ma TVS?
Okay, tuseme hiyo sana sana ni nature kulingana na hii place vile uanga imekaa.
Yeah.
Huku Nyeri tunaweza sema milima inakuanga mingi.
Yeah.
Na kwa hivyo ukilinganisha hizi bikes za kina Boxer na TVS sana sana zinakuanga preferred huku town services.
Yeah. Yeah.
Ikiweza kuja tuseme huku ifanye kazi huku, acha tuseme task ya hizo bikes inakuanga yani zinafanyanga kazi ngumu.
Yeah.
So utapata Boxer ikikuja huku haiwezi manage kufanya hizo kazi.
Yeah.
Lakini hizi CG ziko tu poa.
Ziko tu poa. So Moses, umeshafungua sasa, umesha trainiwa ndio, na sasa umehama kwa mwalimu sasa. Ulifika wapi ndio ukasema sasa wacha nifungue sasa, mimi nimeshaiva na mimi sasa wacha nifungue sasa?
Haya, sasa hiyo ilianzianga na step 1.
Yeah.
Step 1, wacha tuseme mtu akuangi ati hapo mahali uliwanga kwa course, sio tuseme sana sana ni kuani ulikuwa una earn.
Yeah. Yeah.
Sasa nakumbuka niliendaga tu hapa hivi tu Gatitu, na msee mmoja natambua sana anaitwa Wachira. Wachira wanga amefungua spare shop na anauzanga tu vitu mingi mingi za magari, power saw, hivyo hivyo. Sasa venye singekuwa na hiyo nguvu ya kukuja hapa na nifungue shop yangu, ilibidi tu nimeenda nimejiongea kwake, anipe tu hapo nje, naona duka ikiwa hapa, nifanyie hapa. Yaani yeye amni benefit tu na bike ikikuja, chenye inahitaji yeye na piga tu ma promotion hapo ndipo chenye tunahitaji tunachukua hivyo hivyo. Sasa nikaenda hivyo nimejitafutia namna hiyo, ndio sasa nikaanzisha handi yangu.
Kabisa jo. Na Kaboost anaposea sana bana kwa stage bana. Kaboost, kwani unataka kuenda wapi?
Ni baridi jo.
Baridi huku pia kidogo inakuanga noma. Hadi mimi nimesikia vile kuko we ni mbaya jo. So after hapo jani ulichukua muda gani yenye ulichukua ukiwa pale ndio ukaweza kujiorganize mpaka ikafika in a way that unaweza jiestablish kama brand?
Okay, hapo nilikaa 1 year.
Yes.
Na wacha tuseme mahali vile kwa hiyo 1 year, wacha tuseme nilimanage tu venye kazi imekuwa, nimeweza tu kujimanage na 1 year na nikakuja kuanzisha huku sasa.
Yeah. Yes.
Huku ndiko bado Gatitu.
Yes. So that was which year when you were starting here?
Hapa tuseme 20, okay, mahali niko sasa Haya, ni last year sasa 2025.
Yes. 2025. Yeah. Mbona nimeona duka inaitwa Kaboost Motorcycle Clinic. Mbona inaitwa clinic?
Haya, wacha tuseme clinic sana sana watu wana venye watu wengi, wengi wanaelewa ni kama hospitali. Sasa wacha tuseme kwa bikes pia hii ni kama tu hospitali ya bikes.
Yeah, bikes.
So niliita tu clinic juu wacha tuseme
Yani ama bike wellness inakuja inaangaliwa kama iko na mashida.
hivyo sasa, kaiita hivyo.
Yeah. Ukaita hivyo. Unaweza sema kama msee mwenye maybe ana aspire pia kukuwa na garage, unasema wenye pia huwa wanakufuata. Hii journey sasa ya kujiestablish ukuwe ni wewe. Unaweza sema so far imekusukuma aje?
Haya, wacha tuseme hii imekuwa tu vizuri juu sana sana ukiconsider maboi ya daily daily utapata saa mapikipiki inanunuliwa sana, so hakuna wakati hii services zinaweza kwama. Hapana, ni kitu inaendelea kila siku, ni mambo ya kila siku haya, ni kama unga tu.
Yeah. So kila siku tu kuna mtu ako na kashida fulani ka bike.
Kama duka haiwezi kosa.
Haiwezi kosa. Ah, very nice. So currently you're just operating as yourself, Kaboost, ama you have other people who are helping you?
Okay, in terms of
In terms of maybe kuunda like kuunda nini bikes na pia maybe sales.
maybe sales, acha tuseme hapa tunakuanga meki wawili na hivyo hivyo umeona wengine wanafunzi kama wawili namna hiyo.
So mnasukuma mkiwa as a group.
Yes.
Yes. Na nimeona bike za huku hizo SHENERY vile tu nilikuwa nakuuliza. Hazina hizo mbwembwe sana, maybe sijui marangi, sijui nini eko, sijui kinyambi nini nini. So huku nilikuwa nasikia ukiniambia SHENERY inatoka kwa duka kama imeoga. Yeah. So huku mbona unaweza sema mbona watu wapigi hizo marangi na nini? Mbona watu wafanyi hizo vitu?
Okay, SHENERY venye appearance yake, acha tuseme ni bike inakuanga smart kutoka tu kwa kampuni.
Yeah. Yeah.
Sasa hizi madoido mingi mingi, watu wengi huona ni kama madoido mingi mingi, hiyo inafanyanga kitu ikae sasa ni kama sasa ume overdo.
Yeah.
Sasa ikiwa tu namna hiyo, hainanga mambo mingi.
Yeah, very nice. Na so hiyo mwaka mmoja ama hiyo miaka yote yenye umekuwa kwa industry ya SHENERY, ni nini imekuwa unaweza sema inasumbuanga SHENERY sana kwa mtu mwenye maybe pia maybe from all over anaweza taka kununua SHENERY, maybe akiona vile performance yake. Ni nini? Hebu tuelezee ni nini yenye maybe mtu akinunua SHENERY kitu ya kwanza anafaa kujua maybe in terms of kuimaintain, number two pia in terms of nini shida yenye anaweza encounter kama ya kwanza ama yenye inaweza kuwa ikijirudia rudia.
Haya, hii SHENERY kulingana na experience yake ni bike inakuanga tu sawa. Maintenance yake ukiweza tu ukiangalia mambo na oils ni nini, una change hizo oils in time, unaifanya service. Acha tuseme kutoka hapo hiyo engine inakuanga tu ni rare sana ikuwe eti imeleta shida.
Yeah.
Haya, hapo pengine hiyo ingine tuseme taya yake ya nyuma huanga haikai sana. Sasa hiyo ni yenye inatokanga nayo kwa duka.
Kwa duka.
So after that, after market yenye utaiweka hapo, hiyo shinda utakuwa umeondokea. Na kutoka hapo apart from uiangushe, hainanga mashida, hainanga
Hainanga mashida. Ni bike yenye inaweza kujisustain vizuri.
kabisa.
Ah, yeah. So mafans wote wenye maybe wanafuata Kaboost. Na Kaboost saizi ishakuwa kama brand. Na nadhani saizi Facebook kuna followers wangapi? Naona ni wengi bado.
Followers wa FB naona kama wako over 20K.
Yeah. 20K. That's a very large number kama ni Facebook pia. Si haikuangi rahisi sana kufikisha 10K kwenda 20,000. So au mafans wote unaweza sema kwa nini wamekutrust to that level that wanakufollow every day?
Haya, wacha tuseme kwanza ni washukuru kwa ile upendo wanakuanga nayo, na I think vile we mwenyewe unaweza kaanisha na watu hivyo ndivyo tu mnaweza sukumana na hiyo upendo inakuwa umefika hapo.
Yeah. So unawa appreciate sana sana kabisa. Na sijui kama hao mafans wako maybe kuna vitu zenye wanakuulizanga na una feel maybe hizi ni vitu zenye maybe unaweza wajibu tu collectively. Huwezi jibu kila mtu kila mtu kila mtu, maybe kuna kitu tu moja wanakuulizanga yenye unaweza wajibu sahi kwa hisho.
Okay, pardon again.
Nasema maybe unaweza pata maybe Ukiona following kama hiyo unapatanga maybe kuna watu tu wanarudia tu the same question, maswali tu karibu zinafanana. Kuna swali kama hiyo maybe uko na in mind yenye maybe unaweza jibu saa hizi?
Yenye unaweza sema inakujaga tu frequently kutoka kwa watu.
Inashindanga yani kila mtu akiuliza
Ehe, sana sana wacha tuseme ni maybe na upgrades.
na upgrades.
Mtu ako na
Ah, kwanza that is a very very good story ya kuperform, na nilisikia pia hapa zina upgrade zinakuwa kama ilikuwa 175 inaweza fika 200. So hebu eleze hiyo story ya upgrade kuna nangaje?
haya sasa hiyo inaendanga vile unajisikia na bike yako, tuseme iko 150.
Yeah.
Umenunua tu ikiwa 150 na maybe unataka hiyo sasa inatuseme inakuanga na mara mbili. Haya, kuna mwenye anaweza kuja hapa asikie, haya purpose yake ni bike ikuwe na power.
Yeah.
Mwingine akuje aseme purpose yake anataka ikuwe na speed.
Yeah.
Sasa kuitransform itoke tuseme 150 tunaekanga 175, ama hii mwingine iwe ni 175 iende 200.
Yeah. Yeah. Na bado ina fit vizuri.
Kabisa kabisa.
Na hizo zenye huwa mna tune to that level ama mnazi upgrade huwa zinasumbua?
Hazisumbuangi as long as ume realize umekuwa na experience tuseme ya kuifanyia hivyo, hakunanga shortcut.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua tu ukienda na hii shortcut italeta hii madhara.
Italeta madhara fulani. Na wewe ni engineer mwenye uenangi ma shortcut. Ah, kabisa jo. Hapa Nyeri kuna hii story sana pia imekuwa rampant in Kenya, story ya Nduthi culture, na everybody saizi mtu mwenye ana rider anajiassociate sana na Nduthi culture, ama mtu mwenye amejitambua anajiassociate sana na Nduthi culture. Nduthi culture iko huku Nyeri kweli?
Huku acha tuseme wanajitanga team SHENERY.
Team SHENERY
Juu hizo bike ndizo mingi huku.
ndio mingi huku. So hiyo ndio kama Nduthi culture huku.
Hiyo ndio hiyo
Na iko na unity vile inafaa.
kabisa. Ni watu seuanga wanashikana kabisa.
Yeah. Yes. Na mambo inakuwa vizuri. So kuna one last thing yenye nilikuambia nitakuuliza mwisho tukimaliza kabisa. Tulisikia kwa hii duka na MOSE KABOOST maybe Empire. Kuna mtu anaitwa Chairlady. Huyo Chairlady sasa maybe sijui kama anaweza pia sema kitu pia.
Lazima akuwe uanga na watch everything, so hawezi kosa neno.
Yeah. Hawezi kosa kitu ya kusema.
Ndio hiyo.
Sawa sawa jo. Hebu angalia hii kamera pia nimesikia ushashukuru mafans wako ndio, lakini mafans wako maybe wenye hujai uzia na maybe wenye unataka maybe wauzie, maybe unaweza wapea trademark ya hii biashara maybe kwa through a video maybe wajue, na pia unaweza elezea location na channels mahali penye wanaweza kupata.
Okay. Kitu ya kwanza tunakuanga huku Gatitu.
Yeah.
Gatitu iko Nyeri, Karatina Nyeri Highway.
Yeah. Yeah.
Sasa ukikuja hapa tunakupigia bike yako service vizuri na tuna consider mambo mingi kama ni spare parts, tunakufanyia service zako na vitu origi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So vitu hizi ma counterfeit hatuwezi eka juu ndio bike yako ikuwe na service fiti.
Yeah. Yeah.
Na tuseme nini?
Channels. I think hiyo ndio kitu yenye yes, mahali penye mtu anaweza kupata kwa hizi social platforms pia, na pia namba wenye wanaweza taka kuconverse na wewe direct to WhatsApp. Na uambie hiyo namba ya WhatsApp ni ya kazi gani, isipite kazi ingine.
Sana sana nakuanga FB huko sana sana ndiko wananijua sana kama KABOOST, MOSE KABOOST, hivyo ndivyo najiitanga.
Yeah. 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 Yeah.
So mtu akiweza ni inbox huko tunaweza tafutana.
Yeah. Yeah.
Kama ni namba, kuna namba yenye uanga wanaweza nireach nayo ya WhatsApp.
Yeah. Yeah. Namba inakuanga gani?
Inakuanga 0706 817 214.
Yeah. Yes. Yes, yes. Kabisa jo. Sasa saizi juu KABOOST ameshatupea ruhusa ya kuintroduce the one and only the chair lady of this enterprise. So tunataka pia tusikize a small conversation ya chair lady. Juzi tulikuwa Murang'a, we missed the chair lady of that area. So huyu tutasikia kama ni chair lady wa MOSE KABOOST only ama pia ana represent other riders wenye are women across this area. So chair lady yako hapa tu, wacha akam pia tucheki tusikie mambo iko namna gani. Right, this is also another good time that we are also going to hear a few words from anaitwa chair lady. Atajiintroduce majina zake vizuri, but for now jina yenye tunajua ni chair lady wa Mose Motorcycle Clinic Enterprise. So chair lady, majina yako kamili unaitwa nani ama watu wanakujuaje sana hii area?
Kwa majina ni Jane, watu wananijua sana sana Jane. Mimi ndo chairlady hapa.
Yeah.
Na nakuanga pale ndani, mimi ndo fanya sales ya spares.
Yes. Yeah. Yeah. Hiyo ndio kazi yako.
Jane, umejiita Jane. Pale kwa mtandao kuna vitu zingine tunaonanga, watu wanaonanga na wanasemanga huyo chairlady hapana, si chairlady tu. Chairlady, hebu tupee full description of kukua chairlady.
Okay, kazini, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Na so hapa kwa kazi, mi ni chairlady wa kazi.
Ni chairlady wa kazi. Na hiyo ndio kuwaka.
Kwa waka.
So far biashara iko namna gani kama mtu mwenye ameshikilia pande ya sales?
Biashara iko sawa.
Yeah.
Spares ziko na zenye ziko ni vitu zenye tu watu wanahitaji na tunang'ang'ananga sana wasikose.
Yeah. Yeah. Wasikose kenye wameitisha. So pia una guiding the enterprise kusema vitu kama hizi zinaulizwa sana na tunafaa tukuwe nazo.
Na tunang'ang'ana sana zinakuwa.
Mnang'ang'ana sana, zinakuwa ziko on time. Ah, kabisa. So maybe so far maybe tangu uingie kwa history ya bikes, we unajuanga kuendesha, pia unajuanga maybe story pia hata kidogo ya hii part, maybe hata unaweza toanisha ama pia una aspire pia kukua kwa hiyo industry ya kuunda ama kuendesha.
Besides kuwa sales, bado nakuanga student.
Yes. Yes.
Anani trainingi nimejua 1 2.
Yes.
Bado kwa riding mi ni recruit.
Yes. Yes. Unajaribu kujua at least kujua kuendaenda nayo bike hapa na pale. Unaendeshanga SHENERY kweli? Unafikianga?
Nafikia.
Huwezi anguka nayo?
Ni kujua tu techniques.
Techniques na mambo. Bwana, huku watu wanatumia terminology peke yake ati techniques. Msichana anasema techniques bwana. Si ati kujua vile utaibalance, techniques. Bwana, KABOOST bwana, huku ni engineering mwanzo mpaka mwisho. So anyway, kama chairlady, umesema wewe ni chairlady wa hii enterprise. Kuna wasichana wengine maybe hii area unajuanga maybe wanakuanga pia kwa sales za hizo mambo za bike. Maybe wenye mnajuana na wao na pia maybe wengine wenye ni marider na wenye wanakufollowing juu unajua pale kwa mtandao pia mnakuanga na influence kubwa kama the KABOOST Enterprise. So kuna watu wenye pia maybe mna associating na wao na maybe pia huwa una encourage.
Wako kuna pengine places wakati hatuna spares hapa karibu, kuna mahali tunaitishanga, unapata pia chairlady wa huko ni wa sales ni chairlady.
Yes. Yes. Yeah.
Na pia kuna riders bado wanapitianga pia, wanapata service.
Yes. Yeah. Yes, wakitaka service. Ah, very nice. So watu wenye wanaweza pia maybe wewe unakuanga social media by the way?
Kidogo tu.
Kidogo tu. Which platform?
FB, Facebook.
Facebook sana sana. So watu wenye wanaweza maybe au machairlady. Hatutasema other people, ladies only. Si ndio? Wanaweza kufollow wapi wenye wanataka maybe kujua techniques na maybe pia hata makastoma wenu wanaweza pia maybe kuulizia wapi maybe vitu zimefikia wapi na vitu kama hizo.
Napatikana FB, Facebook.
Unajiita nani?
Najiita Kajane.
Kajane.
Yeah.
KABOOST na Kajane. Unaona hizo vitu zinaleta mambo mingi sana. KABOOST, Kajane. Kuna anything KABOOST na Kajane?
Yangu ni I'm Jane, but because of
Ni KABOOST. Mbona ngoja. Mbona size? Kwani yeye pia alisema size?
ni size.
Kuna size tu peke yake.
Ni size. Ni ukweli ni size.
Sasa ukamwambia ujiite Kajane. Ni hega, hatutaingilia sana. Siku ya kukula mchele unajua sisi bado ndio tutaitwa tukua watu wa kurekodi. Na mtatupia kazi.
Hatuwezi wanyima.
Hiyo siku ikifika. So kama itafika.
Kama itafika hatuwezi wanyima. Kama itafika.
So sasa hii watu watulie, wapunguze pressure.
Watulie tu.
Kabisa kabisa jo. Hebu ambia mafans wenu wenye huwa wanawanunulia vitu na makastoma kitu moja ukiangalia ile kamera.
Kwa fans naweza waambia tu asanti sana. Juu si kaa wao hatuwezi kuwa tunaleta spares zingine, juu zinaishanga tunaendea zingine na zinaishanga juu ya venye wananunuanga.
Yeah. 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 Yeah.
So shukran kwa kutusupport na mzidi sana.
Yeah.
Sisi pia tutang'ang'ana, mtu akihitaji kitu asikose.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na mambo itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri.
Kabisa kabisa jo. Amesema mkitaka kumfollow ni Kajane. Namba wale wenye walikuwa wamengojea namba hiyo hatutauliza. Juu maundu nimeguthuka. Sawa sawa. So thank you very much maze for hosting us. We really appreciate. Na muendelee hivyo hivyo. Mnafanya kazi poa na muendelee hivyo hivyo jo. Asante sana, tume appreciate, si ndio?
Karibu.
Na wewe una watching NAS Media? Hebu kwanza tuseme tusikie hapo.
Tuna watchingi, tumekuwa tukiwatch.
Unasikia Kajane, KABOOST, tuna watchingi. Yeah, unasikia conversation, yeah? Okay.
Ananilink tu, ananiambia angalia hii uone.
No, anakulink. Oh, na huwa mna watch.
Ananilink na watch.
Una watch? Mafans wetu nataka kuambia aje wana Nas Media sasa?
Wazidi kuwa support.
Yes.
Pia naweza sema kuwa kwa sako ya bike it's fun.
Yes.
Na bado kuwatch it's just fun.
Yes. Yes.
So wazidi
Muna getting inspiration from other watu wengine wanafanya mabiashara mahali kwingine.
Kabisa.
Mnaona watu wa Mwea vile wanakuanga na manduthi zimeoga.
Sasa
Mnaona pia mnaweza taka kutembea Mwea.
So tunaweza waambia wa follow, subscribe and share.
Yes. Yes. Na washare, wasisahau kushare.
Kabisa, Kushare because it's fun.
Kabisa jo. Kama mmeambiwa mshare, mazee msisahau kushare mazee. So this is Nas Media KE mazee. Tumekuwa hapa kwa MOSE KABOOST and it's been amazing, amazing mazee. Mmesikia conversation. Conversation ya hapa haina mbwembwe, si kelele, si nini, ni technicalities peke yake jo. Engineering, eh? Unajua engineering inaingia watu wa mahesabu wananga noise. Na pesa pia itakangi noise. So these people were established already. So muendelee kuwa support mazee, na tumefurahia sana kukua hii area mazee. Muendelee pia hii video mahali penye mtaiona, muisukume pia huko mazee, jina ya Kaboost endelee kutembea. Na tuyakenu muno, tukenete biũ ta haina. So asanteni sana mazee, na muendelee pia kufollow Nas Media. Na pia kama unakona garage unataka pia reviews mazee, unaweza tupigia pia, namba ni 0743331426 mazee, na tutafika area tupeane story yako na mambo itakuwa vizuri. So bye bye, bless up na mambo itakuwa vizuri.